Habari, tunaona kuwa Allah amempa uweza mwingi Muhammad katika swala la kufanya ngono kuliko kufanya miujiza. Hii ni sifa ambayo Muhammad anayo kuliko mitume wote na manabii wote waliokwisha kumtangulia. Qur'ani 33:50 nasema Allah amempa uweza Muhammad kwa wake zake wa kufanya nao mapenzi ya ngono, masuria, mabinti wa ami zake, mabinti wa shangazi zake, mabinti wa jomba wake, mabinti wa dada za mama zake na mwanamke muumini. Hakuna mtume alishawahi kufanya kitendo kama hicho, kutembea na jamaa au ndugu zake. Qur'ani 33:37 tunaona Muhammad aliweza kumuoa mke wa bin Zaid ambaye alikuwa ni mwanaye wa kufikia. Tunaona tena katika Qur'ani 33:51 kwamba Allah anamwambia Muhammad anaweza akaahirisha dhambi katika kutembelea wake zake, pia akamsogeza mtakaye hata kumrudia aliyemtenga. Tunajifunza tena kwamba Muhammad alikuwa na uwezo wa kufanya mapenzi na wanawake 9 katika usiku mmoja. Huu ndio muujiza pekee ambao Muhammad aliufanya, ambao hakuna nabii au mtume aliyewahi kufanya. Hakuna nabii au mtume aliyeweza kulala na wanawake 9 kwa usiku mmoja. Tunaona kuwa hadi Aisha anafikia hatua anamwambia Muhammad ya kwamba, je, Mungu wako hufanya haraka kutimiza matamanio yako? Ni hadithi katika kitabu cha Mishkat al-Masabihi, hadithi 3250. Tunaona kuwa tena kwamba tumeona kuwa Muhammad kapewa uwezo mwingi wa kufanya ngono au kufanya mapenzi, lakini hatuoni katika Qur'ani Allah amempa uwezo wa kufanya miujiza kiasi gani mtume wake. Tukisoma Qur'ani 13:7, waliokufuru walikuwa wakiuliza, mbona hakupewa nguvu za kufanya miujiza? Kwa watu walikuwa wanashangaa, huyu anayejiita nabii hawa anajiita mtume, kwa nini hakupewa miujiza? Ukisoma Qur'ani 21:5 inasema, basi waliokufuru walikuwa wakimwambia Muhammad, basi tuletee miujiza kama wale waliopita mwanzo. Qur'ani 13:27 inauliza tena, waliokufuru walikuwa wakiuliza, mbona hakuteremshiwa miujiza? Kwa tunaona muujiza ambao Muhammad aliweza kufanya ni kufanya mapenzi na wanawake 9 katika usiku mmoja. Muislamu, okoa roho yako. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Muhammad hatakupeleka popote, maana yeye mwenyewe anasubiri.